Qalu nuridu an na'kula minha, akamwambia Isa, sisi tunachokitaka ni kukila chakula hicho, tule katika hiyo meza ya chakula ikiteremshwa. Watatma'inna qulubuna, na nyoyo zetu zipate kutulizana, tu hatuna shaka kikweli kwa wewe nani ni mtume wa Allah. Kwa bado ulikuwa mna wasiwasi, tuwe hatuna shaka kabisa kwa ni mtume. Yani tukikwambia sasa hii tuteremshie chakula hivi, mara tukiona hicho, sasa tutasema huyu hana shaka kabisa, huyu ni mtume kweli. Kwa tunataka kuona sisi tushakuamini, si hata hatuja kuamini, tushakuamini, lakini tunataka ile kutulizana zile nyoyo zetu zaidi. Wa na'lama an qad sadaqtana, na tujue kwamba umetuambia kweli na uliokuja nao ni ya kweli. Wanakuna alaiha min ashahidin, na tuwe miongoni mwa wanaoshuhudia hilo. Isa mwanzo alipoambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, ni kuwa awakumbusha kuwa haifai kwenu nyinyi kuomba kwa njia hii hili jambo. Haweza Mola wako wewe. Swali gani sasa? Swali kama ile litakani. Wao wakawa wajitakasa sasa, la, sisi hatukusudia kuwa Allah hawezi, tunajua yuwaweza, lakini malengo yetu nini? Nuridu an nakula minha, tutaka tule katika chakula hicho na meza hiyo ya chakula. Watatma'inna qulubuna, na nyoyo zetu zipate kutulizana zaidi. Wana'lama an qad sadaqtana, na tujue kwamba wewe umetuambia kweli. Wanakuna alaiha min ashahidin. Waliposema maneno, mara Isa akamwambia sawa, maadamu malengo yenu ni hayo, wacheni mimi nifanye nini? Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akakaa kando akaanza kuomba, akaomba kwa unyenyekevu sana, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe hiyo meza. Lakini tizama maneno mawili mazuri aliyozungumza Isa katika dua yake. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, akasema Isa ibn Maryam, ewe Mola wetu, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana eidan liawwalina wa akhirina, ili kiwe ni sikukuu yetu, yani tusherehekee kwa ajili ya mwanzo wetu na wa mwisho wetu, watu wote wawe watafaidika, watasherehekea wale katika hicho chakula. Wa ayatan mink, na kiwe ni alama itokayo kwako, ni miujiza pia katika yale yanayotia nguvu zaidi kuwa mimi mmekuja na haki na ukweli. Warzuqna wa anta khairur raziqin, basi turuzuku kwani wewe ni mbora wenye kuruzuku. Akaomba hii dua. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu na kumwambia mtume wake, qala Allah inni munazziluha alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika mimi nitakuteremshieni. Mtaka chakula tu, sio tukajua kuteremsha, si kitu kikubwa hicho mbele ya Allah, mimi nitawateremshia, hakuna wasiwasi. Lakini kuna sharti, kabla sijateremsha waambie watu, kuna sharti gumu kidogo. Ikiwa watalikubali nitateremsha, wakilikataa hilo sharti basi bora kwao usikiteremshe. Sharti gani? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, faman yakfur ba'du minkum, lakini yoyote katika nyinyi atakayekufuru baada ya hii meza kushukishwa, bado akawa takataka tu, na hii tufanyie hivi tufanyie hivi, yani hajaridhika baada ya hii meza kushukishwa, fa inni u'adhibuhu adhaban, basi ajue hakika mimi nitampa adhabu mtu huyo. La u'adhibuhu ahadan min alalamin, nitamuadhibu adhabu ambayo sitampa yoyote katika ulimwengu adhabu kali kama hiyo. Ikiwa wako tayari mimi niteremshe meza. Mwambie Jamani, sikilizeni, Mola wenu awaambia meza ataiteremsha kwa sharti. Ukiteleza tu ukakufuru baada ya hapa, ujue ile adhabu utakaoadhibiwa hajaadhibiwa yoyote katika ulimwengu adhabu kama hiyo. Wale mabwana waliposikia hili neno kuwa kuna adhabu kali kwa mwenye kukufuru baada ya chakula kuteremshwa, hapa wakakhtalifiana wanaovyuoni, je, ile meza ilishukishwa au la? Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, kama ilivyo katika tafsiri at-Tabari, asema inna al-maidata lam tanzil, kile chakula hakikushukishwa. وذلك أنهم قالوا بعد هذا التهديد الذي جاءهم من الله تعالى لا حاجة لنا بهذه المائدة وخافوا. Sababu waliposikia maneno kutaadhibiwa, sababu hatuna haja na chakula hicho, wacha tu, wakaogopa. Na wengi katika wanaovioni wakasema tu la, bali kiliteremshwa kile chakula. Kile chakula kiliteremshwa kwa ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari amesema inni munazziluha alaykum, kwa hiyo tayari mimi nakuteremshieni hicho chakula, ai chateremshwa, lakini mjue atakayekufuru baada ya hapa adhabu yake ni hii. Lakini jambo la ajabu, pamoja na kuwa hili tukio ni tukio kubwa sana, jamaa namna walivyoibadilisha Taurat na Injili, halikutajwa hili tukio. Ni tukio hawakulitaja katika Taurat ambayo iko sasa na Injili, tukio hili halikutajwa. Lakini hili ni tukio kubwa ambalo lilitokea wakati wa Isa alayhi salatu wassalam. Haya ni baadhi ya miujiza ambayo yalitokea wakati wa Isa alayhi salatu wassalam. Kinachofuata ni Banu Israili, hata baada ya kujiliwa na ishara hizi za wazi wazi, pia wakatokea waliomkanusha Isa alayhi salatu wassalam, mpaka kufikia kutaka kumuua Isa alayhi salatu wassalam. Wakapanga muamara, wakapanga njama ya kumuua Isa alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelizungumza katika kitabu chake, na namna walivyompangia kumuua Isa alayhi salatu wassalam na uovu waliokuwa nao Mayahudi, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Isa alayhi salatu wassalam. Kwa kweli Qur'an si kitabu cha visa, ni maana au afwan, si kitabu cha tarehe kueleza tarehe ilikuwa hivi, mambo ya ndani kabisa. Yazungumza kwa ujumla yale yaliyojiri. Kwa kuzungumzia kuwa nani aliyepanga, walipanga vipi, wakaja vipi, wakaja saa ngapi, wakati gani, haya hutayaona katika Qur'an. So, Qur'an si kitabu cha tarehe. Lakini tutarejea pengine katika baadhi ya masadir tueleze yale wanaoeleza watu wa tarehe ilikuwaje mpaka wakapanga kumuua Isa. Lazima kutakuwa na sababu zilizowapelekea huko, kama vile kwa nini walimuua Zakaria, kwa nini walimuua Yahya. Hilo ukiangalia halikutajwa katika Qur'an in details, kuwa kilitokea hivi, wakamshika wakamuua kwa sababu ni hii, halikutajwa. Lakini watu wa tarehe wataja ni vipi ilipotokea. Allah ndiye anayejua zaidi kwa undani, lakini sisi tutasoma baadhi ya maneno waliyotaja wanaovioni katika tarehe kuwa ilikuwaje kuwaje mpaka wakaamua kumuua Isa alayhi salam, kisha kulitokea nini katika hali ya kumu, na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimnyanyua na kumuondoa mtume wake Isa alayhi salatu wassalam ili wasiweze kumpata Banu Israili. Hayo insha Allah taala na mengineo tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr.
Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.